Ni kukufikisha kunako nini? Tarajio lako. Sasa jana tulipitia mistari mbalimbali iliyoko ndani ya Biblia. Inawezekana ulikuwa huelewi ni nini hasa hicho. Leo tutaenda kumwangalia Yoeli kidogo. Tuko pale tunaenda kuona mlango ule wa 18, mstari wa 18 mlango wa pili. Tutaanzia pale kipengele kifupi, alafu tutaenda sehemu ile inayofuata. Ni wakati gani Mungu anaruhusu roho huyu wa uweza aanze kufanya maajabu na wewe? Haleluya! Ni wakati gani? Sasa tusome mstari wa 18 mpaka kile kiparagrafu tunamaliza mpaka 20, twende. Sema tena. Sema tena. Anapoona wivu kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya nchi yake, kwa ajili ya kazi yake, ndo anaachilia. Haleluya. Fanya kitu, sababisha mpaka unamtia wivu. Si unajua mtu na mpenzi wake, si ndio jamani? Ataruhusu. Hata ukiangalia wanyama, jana nilikuwa juzi ile nilikuwa naangalia wanyama kwenye Geographical Channel. Nikaangalia wale wanyama wanaitwa sea lion. Sijui kama mnawafahamu. Mnawafahamu sea lion? Mimi kwa mara ya kwanza niliwaonaga Marekani. Tanzania hawapo kwa sababu hamna baridi. Wanapenda sehemu ya baridi sana. Na wenyewe wanakula muda mfupi sana, alafu wanaweza kukaa muda mrefu tu bila kula, hata miezi kadhaa bila kula. Wako kama nyangumi. Nyangumi hali wakati wote anaweza kukaa hata miezi 6 bila kula chakula, kwa sababu wana mafuta mengi. Kwa hiyo na wenyewe wana mafuta mengi. Hata yule shark anakula hao papa, aina fulani ya papa hivyo wanakula wale, wana meno makali sana papa. Kwa hiyo anakula wale sea lion kwa vile ana mafuta, kwa hiyo anaweza akaishi muda mrefu sana. Na mnyama mwingine anaishi muda mrefu bila kula ni bear, huyu dubu, wale wanaokaa kwenye baridi kali. Kwa hiyo anaweza akaingia kwenye maji akaishi muda mrefu na ile barafu mpaka itakapoyeyuka. Inaweza ikakaa miezi miwili mitatu. Sasa nilipoangalia nilishangaa. Niliona wanapigana mpaka wanaumizana mpaka mwingine anakufa kwa sababu ya nini? Wivu. Hebu sema wivu. Mimi nilifikiri wanadamu tu ndo wana wivu. Ha! Wanyama. Tumetembea na wachungaji na maaskofu waliwahi kwenda kwenye mbuga za wanyama. Wale maaskofu nilienda nao mbugani wako wapi? Hebu nyosha. Walishaenda mbugani kutembea. Kwa hiyo wanakutana na wanyama kule, wakawaeleza jinsi mnyama akiwa na wivu anafanya nini. Amen. Anapigana mpaka na huo mwingine. Wana wivu kugombea huyu mdada. Kitu nilichoshangaa, wanyama hawana wivu wa dada kwa wadada, ile madume. Ile wanadamu ndo tuna tatizo kidogo. Wadada na wenyewe unakuta wana wivu kweli. Wewe uingie kwenye ndoa yake, atafunga kibwebwe, atakutwanga hata na mwiko. Kwa hiyo wivu ndio unaochangia ile roho ya uweza iweze kuachiliwa.
Yanawaingia ile hali ya wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaiachilia kwako kwa sababu ya wivu alionao na wewe. Lakini kinaanzia nini? Anaanzia pale wewe unapomtia wivu. Amen. Ndio maana nasema nawapenda wale wanipendao. Unapoonyesha wivu kwa Mungu wako, unafanya, yani unasikia kulia kwa ajili ya kazi ya Mungu na machozi yanakutoka. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba huyu ana wivu na mimi. Kwa hiyo na yeye anaionyesha ule wivu wake waziwazi. Kwa hiyo ili ufikie mahali pa roho wa uweza, wivu wa Kristo. Yesu akasema hivi, mnakumbuka katika Biblia alichukua siku moja Yesu alipoenda Yerusalemu. Alipofika kule Yerusalemu, wakati wanaimba ile wametandika matawi. Kwa hiyo akafika mpaka hekaluni. Alipofika hekaluni alikuta nini? Watu wanafanya biashara. Wapi? Hekaluni. Mimi hiyo sitaki. Sitaki kabisa. Sio kwamba nashindwa kuombea maji au kuombea anointing alafu niwagawie, niwauzie au nifanyeje, nanyi mkachechetuke huko. Siko tayari kufanya biashara wapi? Kanisani. Kwa hiyo wakaondoka pale, akawaangalia, akachukua fimbo akatengeneza kama mshipi, akaanza kuwacharaza. Anapindua meza, anacharaza watu, anapindua meza, anacharaza watu. Alipomaliza wakasema, wakamuuliza, kwani unafanya haya? Akasema, livunjeni hekalu hili nami nitajenga kwa siku tatu. Na pale kwa chini yake wakasema, wivu wa nyumba yako utanila. Kwa hiyo kilichosababisha Yesu awe na hiyo nguvu, awe na huo uweza, ni wivu alionao kwa Mungu wake, kwa baba yake. Haleluya. Kwa hiyo ninapenda kuwaumbia hiyo hali ili mfike mahali muwe na nguvu. Ule wivu wa Mungu, ule wivu wa Kristo unapoumbika ndani yako, ndipo sasa ile roho ya uweza inaachiliwa. Sizungumzi swala la mamlaka, nazungumzia uweza. Maana mamlaka unatamka kwa jina la Yesu nimesema, vanatiwa na kwenda. Lakini roho wa uweza yeye anafanya kazi tofauti, so gentle. Kuna nguvu inatoka inaenda kufanya maajabu pale. Nguvu inatoka inaenda kufanya, yani kile kitu kinakaa ndani. Hutamki ile mamlaka iende ikafanya kazi, bali kuna nguvu inatoka kwako inaenda kufanya kazi. Yanawaingia. Kwa hiyo kuna wakati naweza nikatoka nikafika mahali nikaweka tu mkono kwa mtu, mtu anapokea kitu fulani. Ile ni nini? Nguvu. Ile uweza umeenda kufanya, imetoka imeenda. Sijatamka kitu chochote. Ndio maana inahitaji kwamba mtu uliyeokoka ambaye umejazwa Roho Mtakatifu unatakiwa ukue mpaka ufike kiwango ambacho uhitaji kusema kitu ili kitu kitokee. Unahitaji tu uwepo wako, jambo linatokea. Haleluya. Yesu oye. Uwepo wako unahitaji tu mahali ukiwepo jambo litokee. Ukitokea jambo lijitokeze. Kwa hiyo tumeanza kuona kipengele cha roho wa uweza kinavyofanya kazi. Tuendelee mstari unaofuata. Sema Bwana.
Haleluya. Wivu ule wa kwako umemsababisha, umeprovoke kitu fulani kwa yeye. Yaani wivu ulionao kwa ajili yake unasukuma kitu fulani kitoke kwa Mungu bila we kuomba, vinaachiliwa tu. Maanake umeprovoke moyo wa Mungu, umeugusa moyo wa Mungu. Kwa hiyo you are provoking him instantly. Halafu anabaki yeye anaongea, we hujaongea. Oh, haleluya. Gonga na jirani yako. We hujaongea, yeye tu anaongea. Ni kama Yesu alipokuwa amefanya kitu fulani kwa Mungu wake, akaprovoke moyo wa Mungu. Biblia inasema akampendeza Mungu na watu. Siku anaenda kubatizwa, Mungu anaanza kuongea mwenyewe, hajaulizwa na mtu. Yesu wewe, hajaulizwa na mtu yoyote. Anabatizwa, yeye anatoka kwenye maji, anasikia sauti, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Haleluya. Una provoke. Kwa hiyo wivu utakaokuwa nao kwa Mungu wako, mwambie jirani yako, ongea kwa nguvu, onyesha kama una utasababisha kuprovoke Mungu. Yesu huyu. Yaani kuna mazingira ambayo unafikia unaugusa moyo wa Mungu. Halo. Halo. Unagusa moyo wa Mungu kiasi kwamba anaangalia sasa, unataka nini? Ni kama vile mtu anaitwa Musa, Solomon akamgusa Mungu kiasi kwamba Mungu anauliza unataka nikutendee nini? Akasema Bwana, mimi nahitaji hekima na maarifa. Alifanya kitu cha kumgusa nani? Mungu. Alitoa dhabihu hazijawahi kutokea. Alijenga hekalu ambalo halijawahi kutokea huku duniani. Halo. Alijifunza wapi? Alijifunza kwa baba yake Daudi. Daudi alisema sitamtolea Mungu kitu ambacho hakinigharimu. Nimesemaje? Hatatoa kitu kisichofanya nini? Kisichomgharimu. Kuna watu wanatoa sadaka, yani unamshangaa kabisa. Unaweza ukawatangazia watu, hebu jamani, safari tunaenda kujigharimu. Yeye mtu anaenda kutafuta change ya aliyonunulia maharage juzi. Kujigharimu maana yake ni hii, we ukose Mungu apate. Ni wangapi? Siku akiishiwa ndo anasema hiki kilichobaki nakupa Mungu. Si puzi kabisa. Wewe wakati ulipokuwa nacho ndo ulitakiwa utoe, sio ukishaishiwa. Inaitwa kujigharimu. Ndio inayemprovoke Mungu, ndio inayemprovoke yeye aseme kitu. Akatamka pale akasema, sasa wewe sikiliza, wivu umenitafuna. Ehe. Sasa kuanzia sasa, sema kuanzia sasa. Nani anatamka? Anasema kuanzia sasa nitakupa nafaka, divai, mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo. Haleluya. Halafu kuanzia sasa hutaaibika tena. Tangazo analotoa hujamuomba, ila kuna vitu umefanya kwake, unasababisha moyo wake useme sasa sikiliza, kuanzia sasa njaa hamna. Gonga na jirani yako. Na kuanzia sasa hakuna aibu tena. Ndio kazi ya Roho wa nini? Wa uweza.
Lakini hatokei tu, lazima uonyeshe kitu kinachoonyesha kwa kweli unampenda. Haleluya. Nyewe wanangu, msione mimi niko hivi nasema kitu kinakuwa, nafanya kitu kimekuwa. Sikiliza, I made decisions to die for Jesus. Hakuna hapa anayeweza kunishinda matoleo hapa. Hakuna. Ungekuwa umenishinda ungekuwa bosi wa wote hawa. Maana yeye amesema fanya kwa bidii anakuwa juu. Na hata hapa mtu yule atakayekuwa ni mtu ambaye amejigharimu kweli kweli, lazima biashara yake itakuwa tofauti na ninyi wengine. Mtaiona inakuwa tu, inakuwa tu, inakuwa tu. Mungu anampa maono haya aanzishe hiki, maono haya aanzishe kile, maono haya afanye kile. Sio kudanganya danganya, kitu unakiona kiko safi. Halo? Halo? Nipo anasema kuanzia sasa mtakula na kushiba na aibu marufuku. Wow. Hebu sema wow. Mstari unaofuata soma. Mmepata? Ehe, twende. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sasa, sikiliza, kuanzia sasa lile jeshi lilikuwa linakubanabana, ile hali ya unakunjwa kila kona. Anze ni kulikuwa na jeshi fulani nimeliamuru likukandamize, maana wewe mimi nimekuumba alafu unataka kunifurahia. Wewe una adabu kabisa, ngoja nikukunje vizuri. Halo. Kwa hiyo anasema lile jeshi lilikuwa linakukunja wewe, linakubana, sasa nitalifukuza liende mbali sana. Laiti wana wa Mungu wangeridhia mapenzi ya Mungu. Ninaamini kwa moyo wangu wote tusingekuwa tuna haja ya kulalamika maisha mabaya, kwa kuwa Mungu mwenyewe angewaridhia na kuwatendea mema. Halo? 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 Nafikaga watu na waona. Mwingine unakuta anataka fanane na fulani, anataka fanane na fulani. Ananunua kitenge cha bei mbaya, na yeye anaonekana amevaa kitenge cha 100,000. We nguru mbili, si ununue tu cha 50,000, 10,000, 15,000, ndo saizi yako, sio hela ya kupewa. Unanunua kitu cha 500,000. Are you okay upstairs? Ngoja nikuulize hivi, unaona hii saa? Unaiona hii eh? Kwani nikiivaa wewe utajua ni shilingi ngapi? Sasa kwa nini unanunua ya bei mbaya ili umtishie nani? Wakati wewe mwenyewe hela huna. Unaishi nyumba ya kupanga, unaishi sijui kadamnasi kule, maisha yako ya kudunduliza. And then unanunua kitu cha bei mbaya wakati unajua kabisa hiyo hela huna.
Mtu labda amekusaidia uanzishe biashara akakupa 300,000, unachukua 200,000 au 100,000, unanunua kitu cha unaweka tu cha kuweka hapa mkononi ambacho hakizalishi. Are you okay upstairs? Au unachukua unaenda na wewe unanunua simu, unataka na wewe wakuone, unafuta tu, eh? Unafuta tu. Mwambie jirani yako ulimbukeni. Mungu akishaona ulimbukeni hafanyi maajabu. Huwezi kuiupata roho wa uweza, maana hayuko kwa ajili ya ulimbukeni. Ndio maana unakuta watu wakuu duniani ni wachache. Halo? Kwa sababu roho wa uweza hayuko kwa ajili ya nini? Ulimbukeni. Naona vijana wengine unakuta na yeye utakuta ameshanunua na gari, anaenda kupaki, and then unakuta kila siku mara hela ya mafuta huna, mara hela yenyewe sijui ya gari imepata shida, sijui ina pancha na nini, kuigharimia unashindwa. Are you okay upstairs? Ndio maana niliwafundisha wakati nawaeleza kuhusu roho wa hekima. Kabla Mungu hajakupa mali itokayo kwake, kwanza anakupa kwanza nini? Watu wa kuwalea. Sasa ili akupe zile roho, anakuanzia na roho hiyo ya shauri na kushauri na kuletea roho wa hekima. Roho wa hekima yuko pale ili akuongoze namna ya kutumia fedha. Kwa mfano, wewe unajua kwa mwezi huna mapato, ni neema tu ikitokea. Unawezaje ukatumia mapato hela yoyote ukapata labda mtu akakupa 500,000? Wewe leo leo wiki haijapita, mwezi haujaisha, umeshamaliza 400,000 zote, zimebaki 100,000. Are you okay upstairs? Ningekuwa ni mimi nikipata hizo 500,000 naziweka zote. Kama nitachukua hapa, nachukua ile ya fungu la 10 naifukia huku, nafuta mdomo kuonyesha kama sijawahi kupata, ili neno litimie, aliye nacho ataongezewa. Lakini wewe kwa sababu ni pumbavu unakula. Ukiniambia ulichukua ukaenda kuwekeza kwenye mradi izae, hili ni jambo lingine. Lakini pumbavu yoyote, kitu cha kwanza akipata tu pesa anawaza akanunue saluni. Kwa hiyo anaenda kula na pachikwe liwigi kupum kupum. Kwa hiyo utafikiri ni sokwe mtu wale usiende kwa na yuko akwambia unaona na mimi nafanana na sokwe. Pumbavu huyu. Sikiliza. Niwaambie kitu wanangu. After all nywele zako ni nzuri kuliko yale matakataka. Mimi namshukuru Mungu, mke wangu hajawahi kuvaa hayo matakataka na hana mpango nayo. Kuna mama mmoja alikuja akatoka mbio mbio, baba bwana asifiwe, baba bwana asifiwe. Simama kwanza. Bwana asifiwe, Mungu akubariki. Baba. Nikasikia kichefuchefu. Kumbe ni matakataka aliyovaa kichwani. Anatoa harufu. Sasa Mungu ni Mungu wa nini? Wa wivu. Je, unachofanya kinampa wivu au kinamkasirisha? Haleluya. Lazima wewe kama mtu wa Mungu tengeneza mazingira yanayomfanya Mungu akufurahie, sio akuone pumbavu. Halo. Hebu sema roho wa uweza.
Mnampenda? Ni mzuri sana. Sasa nasema wivu wa Mungu ndio unaosababisha hiyo roho iweze kuja. Sasa angalia nini kinatokea, mstari wa 21. Ndio hapo sasa anakumaliza kabisa. Sema tena. Ehe. Mhm. Wow. Kwa hiyo roho ya uweza ikishafika inakufanya unakuwa so joyful, so happy. Anza kuanzia sasa basi. You like him? This Holy Spirit, eh? Wow. The Spirit of mighty is there to make you joyful always. Because he's there to make you somebody. Not to make you timid. No, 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 no. But to help you to become someone for your future. Sawa jamani? Sasa anapofika akikutokea tu unajua kwamba kila mtu atajua kuna kitu kinakutokea wewe. Endelea. Eh? Ehe. Wow. Ehe. Wow. Ehe. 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 Sema. Eh? Sema tena. Sema tena. Ehe. Mhm. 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 Ah, naona sasa mnanichanganya. Anzeni moja. 21 mnaanza tena. Haya twende. Ehe. Ehe. Mhm. Wow. Ehe. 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 Hebu weka nukta hapo. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, ninyi mnaoomba, ninyi mnaolia kwa Bwana, ninyi mnaomtafuta Bwana, furahini. Kwa nini? Anasema hata mzabibu unatoa nguvu zake. Wow. Kila kitu kwako kinaonyesha nguvu zake. Yaani kila kitu, hata ukifuga kuku unaona kuku anaonyesha alivyo na utukufu wake. Ukiona jogoo naye anaonyesha utukufu wake. Ukiangalia sijui nini naye anaonyesha. Ukienda hapa mchicha unaonyesha. Hakuna kuchoka. Kila kitu kinakuonyesha we are here. Sio hii. Najua mtumishi, nimefuga kuku wamekufa sijui na nini, kideri sijui madudu gani sijui. Unajua hata kuku wangu yule aliyekuwa nimepewa huko nikale, nikafika naye nyumbani nikamwambia mama, tunafuga. Vijana wa jirani wakapiga miguu yote ikavunjika. Nikasema haliwi kuku hapa. Wakamweka hapo wanangojea mimi nije, mifupa na ikuta iko hivi. Alisema tumekungojea ili uje uchinje. Nikaambia hii roho ya maskini nani anataka? Nikachukua kuku, nikainua mikono juu, nikasema kwa jina la Yesu. Miguu ikaungana, nikamwachilia akaendelea kuishi. Jogoo wa jirani akawahi, tukaanza kupata mayai. Haleluya! Yaani ukishafika kuwa na mahali pa roho hii ya uweza, hakuna kushindikana jambo. Na kuombea we mifupa inaungana sasa, kwa nini kuku isiungane? Sina yeye na mifupa.
Mbona mnashangaa? Ndivyo ilivyokuwa. Mimi sio tu wanaombea watu, inakuwa na hata wanyama. Halo. Mwambie jirani yako hata wanyama yeye huyu jamaa anaombeaga. Halo. Tunatakiwa tufike mahali tutambue zawadi aliyotupa Mungu. Endelea. Mmepata? Sema tena. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hicho kitu anachoenda kukifanya, anaenda kukifanya kama vile alivyofanya kwanza. Kwanza wapi? Mnafikiri kwanza ni wapi? Anaposema kama kwanza, mnafahamu ni wapi? Kumbe hata muelewe kwanza ni wapi. Kwa hiyo inaweza ukawa unajumlisha na babako alivyokuzaa, au unaanza kufikiri na sawa sawa na anaposema kama kwanza, unawaza siku ile ulipookoka. Uliokoka kwani ulikuwa na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Anapozungumzia kama kwanza, anazungumzia kitabu cha Mwanzo, alipoumba mbingu na nchi, aliamrisha kila kitu kiende kwa oda, kiende alivyokiagiza. Na hata dhambi ya kwanza ilipotokea, Nuhu akatengeneza safina, akamaliza siku ile alipotoka, akafanya kitu kilichomtia wivu Mungu. Mungu akasema, ninajuta kwa nini nilifanya hivi. Sasa kuanzia sasa sitalaani tena dunia pamoja na vitu vyote nilivyoviumba. Kama ilivyo asubuhi na jioni, masika na kiangazi havitakatika. Haleluya. Anapozungumzia kama kwanza, anazungumzia asili ya uumbaji kabla hujakosea. Haleluya. Ndipo anasema nitarudisha kama kwanza. Halo. Kwa hiyo unapofanya wivu wa Mungu na wenyewe unajitokeza, ni kwa sababu ya ule wivu wako. Kwa hiyo unamprovoke Mungu, unagusa moyo wake, unasababisha anatamka kitu ambacho anakifanikisha kiwe vile alivyokusudia kiwe. Gonga na jirani yako. Sasa wewe unafikiri Mungu ni kama shangazi yako, akikasirika amekasirika. Mungu hayuko hivyo. Haleluya. Tuendelee. 24. Sema tena. Hapo yani Mungu anakuambia yani wewe utere. Siku zote wanaangalia hivi Mwingira, ngoja tumchokoze tufanye nini? Wanafikiri labda watafika mahali kanisa la EFATHA litafungwa. Ndio wanashangaa tu watu wanazidi kuongezeka. We hata ukiondoka usifikiri kwamba sasa kutapungua huku ndani. Ukiondoka wanakuja 20. Yesu oye. Ukichukua hapo watu watatu kwa sababu we ni mwizi, chukua. Ukishachukua wanakuja 100. Ukienda kuvuruga kanisa moja mahali fulani, mimi naongeza mengine 5. Ukivuruga 5, mimi naongeza 50. Kwa kila wakati wanachangaa sasa inakuwaje? Anza mvua ya masika na vuli zote zinakuja.
Kwa hiyo hakuna kiangazi kitatokea. Halo. Yanakuingia mtu wa Mungu. Yanakuingia mtu wa Mungu. Wow. Sasa tutasoma mstari wa 20 na ngapi? Na 5. Utaona kazi ya kurudisha ile kuruhusu ile roho ya uweza ifanye kazi ndani. Twende. Okay, mnafahamu Mungu analo jeshi? Wewe unalifahamu lipi? Si utasema tu malaika wa Bwana. Hapana, mpaka majini ni ya kwake. Ni majeshi yake. Oho. Hamjaelewa eh? Mpaka wachawi ni jeshi lake. Utakataa kwa sababu huelewi. Mbingu, haya twende. Tusome Zaburi ya 24. Maana naonaga mnakaa mnapenda mistari kweli. Twende basi mpate. Mmepata? Haya twende. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Mchawi ni mtu au sio mtu? Sasa ni wanani? Sasa wewe ukiona mchawi anakuhinginda kwenye duka yako, maana yake tayari uokovu wako umemkasirisha Bwana. Unafika mahali huwa hamuelewi. Mtakataa pia haya, maana kama unakataa hapo, ngoja niwape mistari mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mlango wa kwanza. Umefika? Mwanzo kabisa. Kitabu cha Mwanzo. Haya, soma mstari wa mwisho katika mlango wa kwanza. Maana mimi sihitaji sana. Mimi natoa hii mistari kwa faida yenu kwa sababu hamjuagi mistari ya Biblia inavyoongea maana yake ni nini. Haya, soma. Kila alichokifanya mbele za nani? Ndio maana anasema shukuruni kwa sababu kila alichokifanya ni chema. Nyoka ni njema. Mnakataa? Mbu ni mwema. Hamtaki? Walikusanywa wote, waliingia kwenye hekalu, kwenye safina. Nge ni mwema, aliingia safinani, wewe wanadamu walinyimwa. Unacheza na Mungu nini? Nyoka aliingia. Wananiangalia. Sasa soma mstari unaofuata wa kwanza, mlango wa pili. Sema tena. Sasa jeshi. Jeshi kazi yake na kulinda na kushambulia adui. Siku unapofanya kinyume cha Mungu, chochote ambacho Mungu amesema, unapoenda kinyume unakuwa adui yake. Kwa hiyo anatafuta watu ambao wanashughulikia watu wakosaji. Tanzania kuna aina za majeshi. Yako mengi tu Tanzania, iko polisi, alafu kuna jeshi JWTZ, sijui kuna magereza, yote haya ni majeshi, si ndio? Sasa kuna jeshi la wananchi linaitwaje? JWTZ. Yenyewe ni kazi jeshi la nani? Kulinda wananchi wasiuawe, wasiingiliwe, wasivamiwe. Kwa hiyo kazi yao ni kukulinda wewe. Polisi, nani amesema? Anasema fanya fujo uone.
Yeye anasema, tazama jeshi langu kubwa nililolisambaza kwenu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukashangaa, kuna watu hapa wasingeokoka kama wasingelogwa kabisa. Kuna watu hapa wasingeokoka kabisa kama mumeo asingembonda mpaka jino akaling'oa. Kesi imeenda kule na kule, imeshindikana, kakimbilia kanisani. Sasa hivi nina amani, sasa hivi nina amani. Amani, kuna mtu kakubonda ndio ukakimbilia kutafuta amani, usingeipata. Halo, halo, halo. Katumia jeshi, mumeo ni sehemu ya jeshi lake. Kong'ota vizuri. We nilikuumba unitumikia, alafu nakwepa. Shughulikia huyu mkong'oto. Halo. Kuna watu wasingemjua Mungu kama wasingeshughulikiwa. Kuna wengine ilibidi mpaka ukimwi uwatandike, wakaja kwa Yesu mikono juu. Wanaotaka kumpokea. Sasa kisha fika, ukiniponya nitakutumikia maisha yangu yote, nitakutumikia, nitakutumikia. Shetafu, ulikuwa wapi siku zote? Ukimwi ni jeshi la Bwana. Oh, haleluya! Kwa hiyo safari Mungu ukinikumbuka nitakutumikia. Ah, safari hii. Mwingine pikipiki imemsaidia kuokoka, pindu mguu vunjika mbaya. Sasa kila wakiunga haiungiki, kila wakiunga haiungiki. Mungu kiunga huu mguu nitakutumikia, nitakutumikia, nitakutumikia. Kwa hiyo kama sio watu wa bodaboda, huyu asingeokoka huyu. Gonga na jirani yako. Kuna watu hakuna kilichowasukuma ili waokoke, ni upendo wako kwa Mungu. Halo. Hata wewe unaelewa kitu gani kilikuleta hapa. Wengine wameokoka kwa sababu ya wezi, waliiba kila kitu. Akifanya tena wanaiba tena, akifanya wanaiba tena. Mungu, kwani mimi nimekosa nini? Eti mnyenyekevu. Shout hallelujah. Unyenyekevu ambao umepatikana kwa uwezi. Kuna watu wamekuwa wanyenyekevu baada ya jeshi la Bwana kufanya kazi. Kuna watu wamelogwa. Usifanye mchezo.
Unaweza ukashangaa dada mwingine sasa nini? Alikuwa labda muimba kwaya, sasa hataki tena kwaya, sijui nini nini nini, ameolewa. Sasa unasema mume wangu hataki niende kanisani kuimba. Najua sasa sie mwenyewe hataki. Sasa kanunuliwa na pochi na gari, nini. Najua sipendi kumkwaza. Sasa wanakaa mwaka wa kwanza kuna mtoto, wa pili, wa tatu, wa nne, wako wanakuja, hey, huyu mwanamke vipi? Anajaza choo hapa, anakula tu mawifi na wenye ndio, toka, hey, toka, unajaza choo, unatee nini wewe, kwenda. Nimewakosea nini wifi? Lakini wifi nini? Hey, unajaza choo hapa. Na vyenye viko nini wifi? Eh? Usituaishe, kaka toa mwingine, kwenda, gumba wewe, hey, tasa wewe. Kelele huku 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 huku. Mwisho mara yuko kwa wazazi wake. Sasa mama, mimi nafanyaje? Yani mimi kelele zimezidi, zimezidi sana. Wanaenda kwa waganga wapi, wanasema tawile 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 tawile. Sasa wana wakichungulia wanasema hapa, lakini aliyeroga ni mjanja kuliko sisi. Sasa labda kafukizie hivi. Sasa utabidi ukaogee makaburini. Wanaenda makaburini, wanamvua nguo zote. Haya, mwagia pufu, mwaga pufu makaburini. Watu wanamuona hilo hilo. Anaona aibu. Mwisho tena. Sasa hata ile raha ya kurusharusha makalio imeisha. Mungu wewe unajua utanitetea. Wewe ndio mtetezi wangu. Wanaambia anazunguka kanisa la kwanza, paroko anasema kunywa maji ya baraka, hamna kitu. Wanaweka na mpako wa mwisho, wanapaka, hakuna kitu kinapakika. Sali novena, anakula novena yote. Sala Maria, umejaa neema, Bwana yupo nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa, utuombe sisi. Na saa ya kufa kwetu anakumbuka kumbe hapa naombewa nife nini? Sasa okay, anaendelea na safari. Sasa we wanaenda kwa daktari. Daktari anasema tuna vidonge vya kurutubisha mayai. Lakini hiyo wanajaribu marutubisho, hamna kitu kinachorutubika. Sasa, yani mimi sijui nini. Mume wangu nampenda na yeye ananipenda, lakini mawifi. Mawifi. Mwisho anasema, nenda EFATHA, nenda EFATHA. EFATHA ndo wapi? Mwenge. Ana eti ni EFATHA ni wapi? Mwenge ndo EFATHA. Anafika pale anaangalia, eti EFATHA ni sehemu gani? Unaona watu wewe? Unaona umati huu? Ndio huku wewe fuata. Kajifanya mnyenyekevu. Anakuja anaweka makalio yake hapo. Siku mbili tatu Yesu amefanya maajabu. Asingefanya hawa wanadamu, unajua Mungu ana jeshi kubwa. Sasa muulize jirani yako, unakumbuka kilichosababisha uje hapa? Hilo ndio jeshi la Bwana hilo. Haleluya! Mwambie unakumbuka kilichokuleta hapa? Mwambie hilo ndio jeshi la Bwana hilo. Maana yeye mwenyewe anasema madumadu. Wewe unafahamu madumadu ni nini? Ulijui? Chochote kilichokubana kwenye kiambaza kikakufanya wewe utafute Mungu, hilo ni jeshi la Bwana. Gonga na jirani yako. Umesoma, umemaliza university na degree mbili sijui ngapi, kila kazi ukifika hapo wanakufukuza. Hapa hivi mwisho unasema umeenda kwa waganga sijui nini nimeshindikana. Anasema sijui nina mkosi gani. Anasema wewe unasali siku hizi. Anasema nimesali sana. Nenda EFATHA. Anakuja hapa anajifanya kama anataka kuchunguza kanisa.
Anakuja hapo na ufunguo wake wa gari anapaki hapo. Eti hapa ndio EFATHA. Anasema, naweza kumuona mchungaji? Yesu wewe. Mwambie jeshi la Bwana. Unaonaje hapo? Wengine walilogwa na wachawi usiku, wanawajambia pe pe, akipiga hivi kila mtu anamsukuma, mara nasikia moyo unataka kuchomoka wenyewe, nasikia hamna, wamemjambia usiku, anakimbia pale hospitali, wakipima vipimo, twende ultrasound, hamna kitu, pressure iko kule. Anza I say, hebu nenda kwenye maombi. Yesu oye, Yesu oye. Mwambie jirani yako, unafahamu kitu gani kilisababisha uje hapa? Mwambie ni nini hicho? Mwambie ni nini? Mweleze. Jeshi la Bwana linaweza likaja likavuruga ndogo yako, vurugu, pundu, pindu, kikiri, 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 pufu, kikiri, kikiri. Mume wako yule ambaye mlikuwa mnapendana kweli anakuambia toka teke kupuna, wewe unamkuda. Anasema nini? Mnadungana ngumi za mwisho begi begani. Ulienda kwa sherehe, leo unaenda kama umefiwa. Unarudi ulikotokea. Faraja ni mwenge. Ukifika hapa sisi tunasema roho waweza, pokea roho waweza, pokea roho. Wivu wa Bwana umekuleta hapa mwanangu. Haleluya. Mwambie jirani yako, wivu wa Bwana umekuleta hapa ili upewe uweza ukasaidie wengine. Ya kukuleta hapa duniani ili wewe ule ugali. Hakukuleta ili uje ule ugali utoke kitambi, ili uwe na mafuta mengi tumboni. Ha? Alikuleta hapa ana mpango na wewe, lakini wewe una mpango na yeye. Na yeye ndio hiyo anasema okay, una mpango na mimi, ngoja. Yesu oye. Yesu oye. Yesu oye. Haya, mstari wa 25. Au turudie huo kwanza mstari, alafu msomee huyo jirani yako ambaye anajifanya amekoma. 24 msomee. 25, 25 msomee. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hivi, wewe hawa jamaa walikutafuna. Hilo ni jeshi la Bwana. Biashara ililiwa, hiki kililiwa, kile kililiwa, amani ililiwa, kile kimeliwa, ili tu mrudie Bwana. Watoto wameharibika, kazi imeharibika, hiki kimeharibika, ndoa imeharibika, we mwenyewe umekuwa kimbunga. Kwa hiyo unatembea tu uko tu, amenitendea, amenitendea, nani Emanueli, amenitendea lini? Emanueli. Yaani ungegoma hata kuimba, lakini sasa kwa sababu tunakuimbisha inabidi nani wewe Emanueli. Oh, Yesu nakupenda. Gonga na jirani yako, mwambie kwa kweli ujanja huu, mbio za sakafuni ulitafuta EFATHA bila kuelekezwa.
Una locate wewe mwenyewe. Nimesikia EFATHA. EFATHA ndo wapi? Unasoma soma vibao. Hii yote ni kwa sababu wivu wa Mungu unamtafuna kwa ajili ya wewe. Anakutaka. Anakutaka. Na akiona umekuja lakini humgeukii, yani huonyeshi kwamba unampenda, anaongeza spidi. Ndio nasema, lakini nimekuja kwa Yesu, unajua ninaomba lakini mambo hayaendi. Ni kwa sababu hujaongeza upendo. Kwa hiyo yeye anaminya zaidi. Mpaka ufike okay, nimekubali basi bwana. Ni kama kuna kijana mmoja alikuwa na wenzake, yeye ndo aliwafundisha kuvuta bangi kule Mwanza. Sasa akaja huku Dar es Salaam akakutana na Injili, akaokoka. Baada ya kuokoka akakumbuka kuna vijana wenzake kule. Sasa mhubiri alipokuwa anahubiri mafundisho yakawa anafundishwa yale ya kukulia wokovu, yakakutana na kipengele kinasema, kumbuka ulikotoka, kuna wenzio kule, kuna ndugu zako, kuna rafiki zako ambao unawajua, si ajabu wewe ndio uliwafundisha au walikuwa marafiki zako, wahurumie, kawatoe. Akakumbuka yeye aliwafundisha wengine kuvuta bangi mpaka ndoa zao zimeharibika. Akafunga safari, akaingia kwenye treni, wakati ule ni treni zinatembea mpaka Mwanza. Akamtafuta yule kijana, wale vijana akampata mmoja. Asema, habari ya wewe? Nzuri. Vipi bwana Dar es Salaam? Nzuri. Mambo vya nzuri sana. Na wewe unaendeleaje? Si tupo bwana, karibu kijiweni. Sasa sikiliza, nimekufuata hapa kijiweni kwa kitu kimoja. Unafahamu hiki kijiweni nilianzisha mimi? Nasema ndio, karibu mzee. Wewe sio ndo bosi bwana, karibu bwana. Anataka kumkatia, akasema sasa weka kwanza pembeni. Mimi nimeokoka. Nimekuja kukuarifu nimeokoka na mimi ndo mwalimu wako wa kufundisha kuvuta bangi. Sasa sikiliza. Weka bangi pembeni, fuata ninakoelekea mimi. Asiacha noma bwana wewe. Vipi bwana? Akasema nimekuambia okoka. Asiachana na mimi bwana wewe. Unaongea wewe vipi bwana? Ngumi. Ngumi, ngumi, ngumi. Asiye bwana wacha misayara bwana, hakuna masiara hapa, ngumi, teke chini, piga. Anasema kwani nini shida yako? Uokoke. Ase okay, haya mimi naamua basi naokoka bwana, usiniumize. Akamuongoza sala ya toba, amemaliza. Akampeleka kwa mchungaji. Huyu lazima aendelee na uokovu. Akasema sawa. Akakaa pale wiki, wiki ya pili, wiki ya tatu, anampeleka kanisani. Anasema sasa usipuuze, endelee na mafundisho. Sawa sawa. Akapanda treni yake akarudi Dar es Salaam. Akakaa mwezi ukaisha, akapiga simu. Mchungaji huyu anaendelea huko? Simuoni siku hizi. Akasema okay. Akapanda treni mpaka kule. Hakumkuta kijiweni, yuko nyumbani. Akafika kwa mke wake. Jamaa yupo, yeye yuko ndani amepumzika, akasema muite. Akatoka sebuleni. Alo, unakumbuka tulikubaliana nini? Kuhusu nini bwana? Anasema unafahamu mimi ndio nikufundisha bangi? Ndio. Sasa nini? Kwa nini bwana? Kwa nini bwana? So what nini? Anasema unajifanya umesoma soma. Okay, mimi ndio nilikuelekeza. Sasa nilikupeleka kanisani. Kwa nini huendi? Unakumbuka mimi ndio ngumi. Mke wake anashangaa tu, ngumi, ngumi, teke ngumi. Basi bana nita ngumi, shindilia. Piga, piga, piga. Basi nimekubali. Anasema twende. Akampeleka tena kwa mchungaji. Mchungaji huyu akirudia siku hiyo hiyo nipigie simu. Sasa yule aliyepigwa siku hizi ni mchungaji. Sasa waulizeni wale wachungaji pale nini kiliwakuta mpaka leo wanachunga. Tukimaliza bana mmoja wapo, sawa? Watakuelezea walipigwa na nini. Yesu oye! Mwambie jirani yako wivu wa Bwana ukikutafuna nguvu ya uwezo utakuwa nayo. Haleluya.
Haleluya. Nini tuangalie katika hii kipengele nguvu ya Bwana, nini kilitokea ile ule wivu wa Bwana sasa na mambo yakaongezeka pale mstari wa 26. Hebu tusome mstari wa 26. Twende. Unaipata hiyo? Anasema ninyi mtakula. Yani ni roho wa uweza ndo kazi yake kusababisha uwe na utoshelevu. Lakini ili ufike hapo unahitaji kuwa na wivu wa Mungu, wivu wa Kristo. Hello. Hutaki neno lake lidondoke, hutaki kazi yake iharibike, hutaki mtu atukane jina lake, unakuwa mbogo saa hiyo hiyo. Wewe unashangaa watu wanasengenya EFATHA, wanasengenya baba yako aposto, na wewe unaangalia tu hivi. Halafu unasema wewe unampenda Yesu. Yesu gani? Yesu gani? Kwa sababu huku Yesu humuoni, unaniona mimi, si ndio? Sasa wewe mimi wananitukana na wewe unakaa kwenye kikao hicho hicho. Madumadu itakutafuna tu. Jeshi la Bwana litakutafuna tu mpaka utakapofikia mahali pa kuwa na wivu wa nini? Wa Bwana. Mtu aliyeokoka hata kaa aondoke kwenye matatizo mpaka pale wivu wa Bwana utakapokuwa umeumbika ndani yake. Vinginevyo matatizo yataendelea, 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 yataendelea mpaka afike mahali amenyoroka kabisa. Oh, haleluya. Maana wivu wa Mungu ndio unatenda hayo. We kazi ya Mungu ndani ya EFATHA haiendi, imenyamaza, halafu wewe umekaa kimya. Halafu unasema unampenda Mungu. Yupi? Yupi? Kwa sababu yeye furaha yake ni kukuona wewe unatimiza kile alichoumba kwako. Alikuumba ili nini? Hujatimiza, atakubana mpaka ufike mahali pake. Halo? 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 Ndio maana anasema ukishaonyesha ule wivu, anasema sasa utakula na kushiba na kulihimidi jina la Bwana. Nafurahi kwa sababu moyo wangu haujaacha kumhimidi Bwana, kwa kuwa nakula na shiba. Mwangalie mwenzio usoni, mwambie hapo wewe unasemaje? Mstari wa 27, twende. Sema tena. Mimi ndimi Bwana, mtajua. Utajuaje unaye? Unamuona. Utoshelevu. Ni kama mwanamke aliyeolewa na mwanaume ambaye anampenda. Na wadada wanajua kulinga wewe na mume wake. Mwenyewe. Mbona mwenyewe aliniambia nisiondoke mapema nyumbani. Mwenyewe kaniambia. Na hii hapa alinunulia mwenyewe. Na hii mwenyewe. Yaani kila kitu mwenyewe. Mwenye nini mwenzangu? Mwenyewe. Na yeye hapa Mungu anasema nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati yenu. Na mtajua ya kuwa mimi ni Bwana. Ufike wakati kama kanisa la Yesu Kristo wajisikie kujivunia kuwa na Yesu. Haleluya.
Wajisikie kuwa fahari ni kuwa ndani ya EFATHA. Lazima mtu wa EFATHA ajisikie fahari. Halo. Yesu oye. Yesu oye. Mko tayari kufikia hapo? Mko tayari kufikia hapo? Wivu wa Mungu ukusaidie kukufikisha mahali ambapo Mungu atakufanya uwe tunu. Haleluya. Unakuwa tunu kwa familia yako, unakuwa tunu kwa jamii yako, unakuwa tunu kwa taifa lako, unakuwa tunu kwa walioko duniani, unakuwa tunu kwa kanisa. Si mnafahamu maana ya tunu eh? Zawadi. Yesu oye. Ninafurahi. Vijana oye. Vijana oye. Wale walioko chini ya 40, can you stand up? Below 40. Chini ya miaka 40. Hebu simameni. Walio chini ya miaka 40 simama. Hebu jipongeze kwa makofi ya shangwe. Haleluya! Kitu gani nataka kusema hapa? Ukiwa chini ya miaka 40 mna nafasi kubwa sana. Mungu akusaidie kuilinda, kuitunza ili ufikie lile lengo ambalo Mungu amekusudia uwe nalo. Kaeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sasa anafika ule mstari wa 28 anasema hata itakuwa baada ya hayo kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Anaweka bayana mambo fulani. Wivu wake kwanza ndio unaotangulia kuruhusu roho zile saba ziweze kumfikia mtu. Lakini mnafurahi nyewe wanangu? Eh? Mnafurahi? Wow. Binafsi mimi nafurahia kile ambacho tunaendelea nacho wakati huu, kwa maana ni hatua ya muhimu sana. Ukishafika hapo nini kinatokea? Zaburi ya 16 mstari wa 3 anasemaje? Mmefika? Anasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote aliye na wivu wa Mungu anaitwa ni mtakatifu wa Mungu. Na hao ndio walio bora. Hao ndio walio bora. Kwa nini wana ubora? Kwa sababu wanampendeza. Haleluya. Kwa sababu wanampendeza Mungu. Wanaugusa moyo wake. Unakuwa bora. Kwa nini unakuwa bora? Kwa sababu unampendeza. Unafika mahali ambapo yeye Anajisikia raha kuwa na wewe. Haleluya. Yaani akikuona anasikia raha ndani ya moyo. Haleluya. Zaburi ya 45. Uko pale. Huyo ndiye ambaye Mungu anamwita aliye bora. Mtu gani? Tusome. Yaani anatamka maneno mazuri yale niliwaambia katika Wafilipi 4 jana. Sawa? Ehe. Mfalme yupi? Ehe. Mhm. Nani aliye mzuri sana kuliko wanadamu? Mungu. Ehe. Mhm. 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 Ndio ile nilikwambia jivike nguvu yako kama Isaya. Ehe. Sema tena. Mtu huyo ambaye Mungu anamuita mtakatifu wake, utukufu ni wake na nini? Na fahari. Yaani ukishafika mahali ukavishwa hii roho ya uweza, unaona anapambwa tu jamaa, anapambwa tu. Endelea. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishapata hiyo roho, ndio anasema mkono wako wa kuume utakufundisha mambo ya nini? Ya kutisha. Ukishapata roho wa uweza, roho wa maarifa anajitokeza. Anakufundisha kufanya mambo. Halo. Sasa roho wa uweza ndiye atakayeashiria roho wa maarifa aanze kazi. Ndipo sasa anasema katika fahari yako ustawi ufanye nini? Uendelee, haukatiki. Haleluya. Kwa ajili ya kweli na upole na haki. Ndio maana nikamwambia hapendagi uongo, hapendi vitu hovyo hovyo, hapendi ujinga ujinga, anapenda vitu vimenyoka namna hii. Gonga na jirani yako, mwambie unaonaje haya mambo? Si uyafurahie we mwanangu hapo. Maana ukishaanza anakufanyia ustawi wako unaendelea, haukatiki. Kila kitu kwako mswano wagogo wamesema. Agwe ulibahu. Eh? Ulibahu. Agwe myangwe. Ulibahu. Sikupati ulibahu. Okay. Ndipo anasema katika fahari yako ustawi uendelee kwa ajili ya kweli na upole na haki. Upole pale unabeba unatokana na kitu kinaitwa hekima. Mtu asiye na hekima hawezi kuwa na upole. Wengine wanafikiri ukimya ndio wanaita upole. Hapana. Ukimya maana yake kutokuamua jambo kwa upumbavu. Ni sehemu ya tunda la Roho. Yaani ukishakuwa na roho hizi kuna kitu kinaitwa tunda. Ni kiwango cha juu sana katika vipawa vya Roho. Kiwango cha juu sana katika vipawa vya Roho.
Anasema na mkono wako wa kuume utakufundisha nini? Mambo ya kutisha. Nani yuko mkono wa kuume? Ni Yesu. Kwa hiyo anaruhusu roho wake wa maarifa anakufundisha. Kazi ya mkono wa kuume maana yake ni nini? Kutegemeza, si ndio? Kufanya mambo yenye nguvu. Anasema yule bwana ni mkono wa kuume yule. Halo. Maana yake kutegemeza. Kwa hiyo roho wa uweza ni wa muhimu sana katika maisha yako. Na kesho tunaenda kuomba Mungu aturidhie. Haleluya. Yesu oye. Ehe. Mstari wa 5 twende. Sema tena. Bwana Yesu asifiwe. Mishale inatoka kwako. Mtu aliye na uweza huwezi kumwangamiza, maana mishale itakuwa inatoka kwako, inatoka kwa yule mtu kuwashambulia adui zake. Isaya anasema kila ulimi utakao kuhukumu utauhukumu kuwa umekukosea. Na watu wengi walionisengenya mimi wenyewe wameumia kweli. Mimi sijafanya kitu, ile wamejikuta tu kile kitu chao kimeenda mrama, kwa sababu kuna nguvu fulani inachomoka ndani ya yule mwenye roho wa uweza, inaenda inawatwanga huko. Lakini wale ambao wanahitaji msaada wa yule, unakuta roho yake inaenda inawasaidia. Ndio roho wa uweza ni kitu cha muhimu sana. 6, sema tena. Haleluya. Kikombe chako kinajaa na kufurika. Anakupa kikombe cha kujaa na kufurika, na yale mafuta yako yanakupa neema iliyozidi kuliko wenzio. Kwa hiyo wakitokea wahubiri mkikusanyika, unakuwa bora kuliko wao. Mkikutana warokale mkikutana, unakuwa bora kuliko wao. Yaani kila mahali Mungu anakufanya uwe wewe bora kuliko wengine. Yesu oye! Yesu oye! Yesu oye! Yesu oye! Ndio maana saa zingine namwambiaga mama Siwale, nasema wewe mbona wenzio ilishaisha? Anasema mimi ni Mungu. Ni nani? Ni Mungu. Mungu akiweka wivu wake kwako anakuinua tu. Hata wangefanyaje, yeye anakuinua tu. Ikawatokee leo. Ikawatokee leo. Ikawatokee leo. Wacha wivu wa Bwana ukuinue. Yesu oye! Yesu oye! Yesu oye! Unakuwa heri na kwako kwema. Kazi ya mikono yako unaila. Kwa hiyo ndipo anasema roho ya uweza ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kufika hapo, niseme mimi nawapenda. Tunaenda kuangalia kitabu kile cha Injili ya Marko, tutamalizia pale.
Tutaangalia mlango wa 6, maeneo machache tu haraka haraka. Tutasoma mstari wa 7, lakini unaweza hata ukiwa nyumbani unaweza kusoma mwenyewe. Mimi nitasoma mstari michache ya pale mwanzo, halafu tutaendelea pale chini. Anasema akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Maana tunapewa. Haleluya. Ni kama zawadi. Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simeoni, na maumbo yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Unaipata hiyo? Wakafanya nini? Wakajikwaa. Juzi wakati ninaanza kuzungumza eneo hili, nikazungumzia juu ya roho wa uweza, kwamba mpanzi alitoka akapanda, mwingine hivi, mwingine hivi, mwingine hivi, mwingine hivi. Roho ya uweza ukikwazika tu inasizi, haiendelei tena. Hata kama unakwazika na mumeo, inasizi. Yenyewe inasema furahini katika Bwana, furahini. Tena nasema furahini siku zote. Haitaki kitu kinaitwa makwazo. Ndio maana akasema wale wamjua Mungu wao hawana kitu cha kuwakwaza. Halo. Ndio maana anasema iweni na hasira lakini msitende dhambi. Kwa hiyo unapokwazika hakikisha hukosei, hufanyi dhambi. Hii ni ya muhimu sana kuishika kwenye fahamu zetu. Hata kama ni mumeo amekukwaza au mkeo amekukwaza au mtumishi mwenzio amekukwaza, tafadhali usikwazike. Ndio maana anasema usije ukakwazika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnakubali? Mnakubali? Wakajikwaa. Yesu akawaambia, nabii akose heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake, wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha. Unaweza kwa sababu ya kukwazika unazuia miujiza isiendelee katika maisha yako. Unazuia maajabu yasiendelee katika maisha yako. Kwa sababu ya nini? Kukwazika. Ndio maana akasema kwa sababu ya shughuli nyingi na nini wanakwazika. Kwa hiyo maajabu yanakuwa so limited katika maisha yako. Sasa angalia, unakwazikaga? Muulize jirani yako, unakwazikaga? Halo. Muulize jirani yako, unakwazikaga?
Anasemaje? Unapokwazika unaruhusu yule roho anyamaze. Kwa hiyo miujiza inayotendeka katika maisha yako ni michache. Yaani mmoja ukitokea mwaka huu, mwingine baada ya miaka 5. Kwa hiyo una historia ya miaka 10 iliyopita Mungu alifanyaga kitu fulani. Kuna mmoja akasimama mahali akahubiri, anasema unajua mimi sasa hivi nimewaachia vijana wahubiri. Sikiliza, ukishakuwa mpako wa mafuta wa Mungu hakuna uzee. Jinsi umri wako unavyoongezeka ndivyo unavyokuwa na neema zaidi, ndivyo unavyozidi kuwa na ufahamu zaidi. Maana amesema mwenyewe tunaenda utukufu hadi utukufu, imani hadi imani, neema juu ya neema. Sasa tukiona unaenda unasimulia kilichokutokea miaka 10 iliyopita. Unajua mtumishi, mimi wakati ule naokoka Mungu aliniponya tumbo. Okay, sasa hivi anaponya nini? Sasa hivi sema Mungu ameponya ndugu familia yangu, Mungu ameponya binamu yangu, Mungu ameponya, nilimuombea, nilimuombea yule, nilimuombea yule. Maana wewe mwenyewe si ulishapona? Sasa Mungu anafanya na wewe. Wewe ndio unakuwa miracle maker. Hallelujah. Lakini wewe unasimulia uponyaji uliofanyika wewe na mtu nani sijui alikuombea miaka 15 iliyopita. Muulize jirani yako, wewe una habari za zamani? Lengo la Mungu kuita agano tulilonalo ni agano jipya, ana maana kila mwaka, kila siku tuna jambo jipya. Toa ushuhuda wa leo. Yesu oye! Elezea kile Mungu amefanya na wewe leo. Amekuinua nini leo, amefanya nini na wewe? Lakini kama huna kitu ambacho anafanya sasa, hii ni habari za zilipendwa. Amen. Hata kama hamtaki, mmesikia. Safari hii utafanya mapya. Mstari wa 12 akasema, wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa wakawapoza. Mitume hao wakaenda wakafanya maajabu. Kwa hiyo na mimi ninataka hivi, wiki ijayo tutapeana kazi. Tutapeana kazi, kila mtu atanunua kachupa kadogo ka mafuta, au wengine mtagawana. Hata mkinunua chupa moja mnagawana kidogo kidogo, kiasi tu cha mililita 10 20. Kila mtu atatafuta mahali alipo mgonjwa. Watakaoenda hospitali, watakaoenda nyumba za majirani zao, watakaoenda wapi sijui, watakaoenda. Kila mtu apate partner wake wa kwenda naye. Wawili wawili, hamwendi wengi, wawili wawili. Utakayeenda kuonyesha wewe umemponya, alafu uniletee hapa na magongo amebeba juu. Sio mtu utakayeniletea hapa ndo mimi nije nimuombee. Wewe uwe umemaliza kazi. Kwamba utaamsha kiwete, kwamba utaamsha mwenye ukimwi, kwamba utamsaidia mwenye manderetere, kwamba ulikutana mtu na mwenye busha likaondoka, kwamba ulimhudumia mwenye goite kaenda.
Tutatawanyika, kila mtu kivyake. Halafu tutaweka siku maalum ya hao watu uliowahudumia uje nao hapa. Halafu kila askofu ataandikisha watu wake, wale serilida wataandikisha watu wake kwamba huyu alimuombea huyu na huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo baada ya miezi 6 hivi atamuuliza wale watu wako wapi, maana nina majina yao hapa. Tuone wewe ni kimbunga au una wivu wa Mungu. Tuache hizi kelele kelele. Hebu tuwe serious na kitu tunachojifunza kwa Mungu. Amen. Hebu tuwe serious. Tutakuwa watu wa daraja la chini mpaka lini? Eti muulize, utakuwa daraja la chini mpaka lini wewe? Madamu uwezekano upo, fanya. Fanya jambo. Na mimi najua kuna watu wanaenda kufanya kweli. Naelewa. Nilipokuwa ninaendelea tangu wiki zilizopita, ananiambia utaamrisha hii. Nilikuwa niwape Jumamosi hii ndio muwe mmeenda. Akaniambia no, endelea kuwaelekeza kwanza. Nataka waende wakaonyeshe wivu wangu kwao. Sasa wakwenda Muhimbili aende, wakwenda wapi nenda, wakwenda wapi nenda. Temeke watatawanyikia Temeke. Wailala hii watu wa Shalom watashughulika na eneo lao la Magomeni huko huko, hospitali zote watazivamia, watagawana wenye watajua. Kila watu kwenye eneo lao. Kazi kwako. Utaenda nyumba ya jirani kuulizia. Unajua msione hivi, nilikuwa napita kuulizia nyumba za watu kwa sababu nilikuwa wivu wa Bwana unanila. Nasema atawapa nguvu, atafanya hivi. Nikawa naenda hodi hapa. Vipi? Nimesikia kuna mgonjwa hapa. Ah, sio hapa, nyumba ile pale. Naenda tena hodi hapa. Karibu Mimi naitwa fulani, namtumikia Mungu, niliambiwa hapo kuna mgonjwa, nimekuja ili nimuombee. Anasema ameenda hospitali. Yuko hospitali. Hospitali gani? Mahali fulani. Nafuata hospitali. Yuko wodi gani? Wodi fulani. Nafika pale hodi karibu, namwambia daktari, nimekuja nina kazi maalum kumfuata mgonjwa anaitwa fulani. Akasema bwana, tena hajiwezi kabisa, yuko mahali fulani, chumba kile pale. Twende nikupeleke. Napelekwa. Nikifika pale naambia bwana, nimefuatilia mpaka nyumbani kwako. Kwani we nani? Mimi fulani. Unasemaje? Hoja yangu ni moja tu. Bwana ana shida na uhai wako. Bwana, ndio Bwana. Bwana ana shida na mimi, ndio. Nini? Anataka umtumikie, sio ulale kitandani. Nimtumikie, niko tayari. Kapang. Nikitoka pale na yeye kesho anatoka. Haleluya. Yesu huyu nilikuwa kichaa wa Yesu. Ukipita kule Kilimanjaro, Meru yote ukiuliza kule Chasaka, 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 Chasaka. Nilikuwa naenda Machame, Mamba huko, Marangu wapi huko mpaka Rombo kwa miguu, sio gari. Hela yenyewe ya gari nayo sina hela ya gari, ni mguu. Nikipata lift namshukuru Mungu, lakini Biblia iko kwa pani. Natafuta mtu mwenye tatizo ili nione hivi kilichoandikwa humu kinafanya kazi. Nikakuta kinafanya. Naenda tena, eti kuna mgonjwa hapa? Ndio. Ile nyumba ile pale kuna mtu ana majini. Eti kuna mtu ana majini hapa? Yuko huko ndani. Nimeshaingia. Wewe ndio una majini?
Okay, mko. Aya, kapa, haleluya. Nimeshatoka, yuko mzima, naenda kwingine. Ante huku mtaa huku kuna wengine tena wana majini kama huyo. Asa kuna kifafa pale, wapi? Pale. Hodi, hodi, karibu. Ehe. Unasemaje? Eti kuna mtu ana kifafa hapa? Ah, ni nyumba hii ya pili. Hodi hapa, karibu. Eti kuna mtu ana kifafa? Huyu hapa amekaa hapo. Anasema wewe kifafa umetoka hapa. Kapa, ameshainuka naenda. Kuna mwingine wapi? Kule Mbokomu naenda. Haleluya. Hey, shout haleluya. Wivu wa Bwana. Wivu wa Bwana lazima utafune ndani yako. Kusikia hasira, kwa nini shetani atese watu? Ule wivu unaamrisha nguvu ya uweza inaingia kwako. Ile nguvu ya uweza ikisha inapoanza kufanya maajabu yake, umaskini umeondoka, umaskini umeondoka, ufukara umeondoka, magonjwa yameondoka, kudharauliwa na kutokuheshimika inaondoka. Mnatamani? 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 Wewe usiwaze chakula. Yeye anasema hata mtendakazi anastahili nini? Posho. Na yeye amesema mbingu na nchi ni za kwake. Halo. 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 Mimi nina jeshi lote hili jamani. Lote hili, halafu bado kuna mapepo huko na majini. Ah. Weka ulize mwenda pole. Mwaka mmoja nilikuwa nimeshabatiza watu 300. Halafu sio kila siku. Kila mwezi natumia wiki moja ya kuzunguka. Naenda nyumba hii. Hodi hapa karibu. Yae. Wenyewe wanasalia salamu aleikum, nikaambia Bwana asifiwe sana. Amina. Nikaambia kisha sema amina, imetoboza hiyo, amekwenda. Oh, haleluya. Amekwenda. Mwambie jirani yako, huu ni wakati wa kuonyesha mapenzi yako kwa Mungu. Unapofanya vile, unaporuhusu vile, unaruhusu roho wa uweza anaachiliwa kwa ajili yako. Ndio unasikia pale anasema sasa mtashiba. Sasa mtakula mema. Ndio kazi ya roho ya nini? Ya uweza. Sasa yule aliyekuwa nakula nitamfukuza. Ni pale unaporuhusu wivu wako kwa Mungu, sio wivu kwa mume. Acha ujinga. Mimi mume wangu, mume wangu. Mke wangu hanitimizi furaha yangu. Mume wangu, mke wangu mimi ananisumbua sumbua, yani hatimizi wajibu wake. Hey. Sikiliza wewe mtu wa Mungu. Biblia inasemaje? Ukisoma Mithali 16 mstari wa 7, umefika? Ameweka vitu vingi bayana huyo Mungu tunayemtumikia. Haya, tuseme anasemaje? Umefika au bado? Wewe huko unakutafuta utapata saa ngapi? Wewe ina maana Mithali hujui iko wapi? Umepata? Haya, tusome. Sema tena. Ehe. Mimi mume wangu anipendi. Njia zako mbovu.
Njia zako mpofu. Mimi mume wangu mimi anipendi, njia zako mpofu. Mimi mke wangu anifurahii kabisa. Yaani mimi mke wangu bwana, mimi sijui ni nini bwana. Yaani njia zako mbofu. Unajua watu hawanipendi, unajua hata wazazi hawanipendi. Njia zako mbofu. Amesema, soma tena. Sembuse mpenzi wako, sembuse ndugu yako. Kama anakupatanisha na adui, mpenzi wako si ni zaidi? Halo. Kama anafika mahali anakufurahisha, anakufurahia kiasi kwamba anaondoa uadui ulioko kati yako na adui yako, anauondoa, halafu yule adui anakuja anamleta karibu yako, halafu mnaanza kucheka. Sembuse mpenzi wako. Eti jamani, muulize jirani yako, sasa mpenzi wako na adui yupi nafuu? Anasemaje? Sasa kama Mungu anaweza kukupatanisha na adui, mkeo si ni zaidi? Binamu yako si ni zaidi? Wifi yako si ni zaidi? Mkweo si ni zaidi? Halo. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Yaani hilo tu. Mimi sikuhitaji kupatana na ndugu zangu tuliogombana. Hapana, sikupata hata huo muda kwanza wa kwenda kuongea nao. Nikasema yuko mmoja tu, nikipatana na huyu au wengine wote watakuja, tutasalimiana. Oh, haleluya! Haleluya! Kwa kweli tulipishana sana na dadangu mmoja yule bonge bonge, na saizi ananiangalia kwenye runinga. Yaani tuligombana kiasi kwamba tunapishana hivi, naye akanitamkia, sikiliza wewe, na saizi ananiangalia. Hata nikifa kaburi langu usije. Nasema kaburi tu, kukuzika nitazika, kwa sababu wewe umetoka tumbo moja na mimi. Wewe wa kwanza, mimi ni wa mwisho. Usingezaliwa na Elias tusingeonana, lakini umezaliwa na Elias, hamna namna. Kwanza wewe umeolewa, kwa hiyo wewe hubebi jina la Mwingira, mimi ndo nabeba. Kwa hiyo akikushinda huko kituo cha mwisho kwangu. Kwa hiyo mimi siwezi kukukataa alafu tukatawanyika, kila mtu amsalimie mwenzake. Na sasa ninapiga mahesabu, tutapatana vipi sasa? Kwa hiyo niende nyumbani nikawaeleze wazee ili watuite tufanye kikao au ni nini, inakuwaje? Nikatambua mtu mmoja anapatanishaga bila kikao. Haleluya. Oh, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareth. Nikapatana na yeye, nikamfurahisha yeye, akanipatanisha na dada yangu. Kitu cha kushangaza, nimekuja zangu huku mjini, ninarudi kwangu Kibaha. Nafika mke wangu ananiambia, we dadako amefika. Dadangu nani? Sofia. Nikasema Sofia? Maana ni muujiza wa ajabu, Sofia. Akasema yuko. Sasa na yeye ameshasikia huko chumbani. Ametoka, wow, na alivyo na nyama nyingi. Wow. Uy. Anatangaza utukufu alionao. Nikamwambia, na mimi nikasema, wow. Hakuna tena huyu anapita hivi, huyu anapita hivi. Ni kukumbatiana tu na machozi. Uadui ukiondolewa, furaha inayokuwepo sio ya kawaida. Kila mtu anakuwa na hamu ya kumuona mwenzake.
Na hamu ya kumuona, alikuwa na hamu ya kuniona. Uadui umeenda wapi mimi sijui. Wakati kaburi liliwekwa hapo ili kututenganisha. Mwambie jirani yako, wewe umesikia hiyo? Uadui ulioko wewe na pesa. Maana kuna uadui na wewe na pesa. Kila ukipata imekimbia, haitaki kuonana na wewe kabisa. Uadui ulioko wewe na pesa, wewe na mali, wewe na furaha, ule uadui ukionyesha pendo lako kwa Mungu, ule uadui unapigwa. Halafu unaingia uwezesho wa kutamaniana. Pesa inakutamani na wewe unaitamani. Kwa hiyo mkikutana na pesa mnang'ang'aniana. Ndio maana akasema aliye nacho anaongeza. Kwa nini? Kwa sababu mnang'ang'aniana. Gonga na jirani yako anasema kuna mng'ang'ano unaenda kutokea. Yesu oye! Yesu oye! Sasa hilo linatokea tu. Urasa mwambia nipe bahasha yangu. Inakwenda hivi. Vyovyote utakavyofanya, lakini utakapoonyesha pendo lako litakalofanya Mungu asikie wivu, anaondoa ule uadui. Uadui na mumeo, uadui na mkeo, uadui na watoto, uadui na wazazi, uadui na mawifi na mashangazi na majomba na nani, uadui na majirani, uadui na nani, unaumbika kitu fulani. Nakumbuka nilikuwa na jirani yangu pale Kibaha, msumbufu kweli kweli. Siku moja nikamwambia, bwana, yamkini mimi sijaonyesha upendo wa kweli kwako. Yule bwana mwenyewe alikuja kuniambia, bwana, hatusalimiani siku hizi vipi bwana? Unajua kwenye mtaa wetu hakuna mtu mkubwa kama wewe bwana. Kama lilikuwa lolote bwana, liache tu liende. Unajua wewe ni jirani, utanisaidia. Najua nilikosea, niachilie tu bwana. Gonga na jirani yako, mwambie upendo wako kwa Mungu ukizidi unakuunganisha. Halo. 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 Kwetu kakumbatiana na dadangu pale, analia yuko tu wao, na mimi nikasema Sofia, yes, we Yosipati. Maana juu kusema Yosifati, anasema we Yosifati. Kikwetu kabisa. Haleluya. Na ndivyo inavyoenda kukutokea na wewe. Yule mliokuwa mmekaa mbali na wewe, yule ambaye mlikuwa ukuta umekaa katikati, unabomoka kwa jina la Yesu. Oh, kwa jina la Yesu. Wacha pendo la Kristo liumbike ndani yenu. Wacha uadui ukae mbali na wewe. Iko furaha. Uadui wako na pesa lazima uondoke. Kuna watu wakishika pesa lazima itoroke. Haitaki kabisa kukaa. Yaani leo akipata 500,000 kesho hana. Badala ya kuongezeka inaondoka. Anapambana tena anapata 200,000 imeenda. Una ugomvi na hela hapo. Halo. Mwambie jirani yako, uadui ulionao kati yako na pesa, onyesha pendo lako kwa Mungu. Yanawaingia. Maana yeye ndo anasema ninawapenda wale wanipendao. Halafu anasema kwa sababu ya lile pendo, yeye anasema nakuja nawapa mali, halafu anajaza hazina. Wow. Kwa lugha nyingine, huwi na ukata bali unakuwa na utoshelevu. Kila hitaji la pesa linapotokea, Kuna uwezesho wa kufanikisha. Hakuna siku utasema unajua hili siliwezi. Kwa sababu uwezesho uko pale. Hata wa ofisini hao wananishangaa, maana mimi sifanyi vitu kwa sababu nini hapa tumekusanya sadaka. Hapana. Mimi lile nililoazimia kulifanya nalifanya, sio kwa sababu kuna sadaka zimepatikana. Hapana. Nafanya kwa sababu kuna kitu nimeazimia kufanya. Pesa inatoka wapi? Kuna uwezesho. Gonga na jirani yako. Mungu awape kufikia hatua hiyo. Mungu akupe kufikia hatua hiyo.